Golikipa, hongera kwa mchezo mzuri, lakini kwako ulikuwa ni mchezo namna gani?
Of course mchezo kwangu kwa upande wangu ulikuwa mzuri kwa kile ambacho nilikuwa nakifanya, hata mwenyewe nilikuwa naridhika nacho, kwa sababu mpira ni mbinu na mbinu yoyote inaanzia kwa kocha afu baadaye kwa mchezaji aichukue ili aweze kutimiza majukumu yake vizuri. Yes.
Muntari, dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa bora kwako. Mashabiki wa Simba wako kama wanakusakama matusi, wanakutukana ili kukutoa kwenye mchezo, lakini ulikuwa pale pale. Zilikuwa dakika 45 za kipindi cha kwanza za namna gani, ikiwa mnaongoza goli moja, alafu karibu dakika 20 mlikuwa mnashambuliwa?
Mpira sisi kwa unajua mpira una nani? Una tuseme una mbinu mbalimbali. Kwa hiyo hata sisi kwa jinsi walivyokuwa wanacheza wao, mwalimu akatuambia sikilizeni, hao wanavyocheza nyie msiwakabie kwao, wasubirini waje, nyie mwe mnacheza mpira wa pili. Kwa hiyo maelekezo ya mwalimu ndivyo alivyokuwa yanasema. Na ukiniuliza kuhusu mashabiki, mashabiki wa mpira naweza nikasema ndivyo walivyo. Huwezi kumwambia mshabiki akwambie kitu chochote. Anaweza akakutusi, anaweza akakusifia, huyo ndo shabiki. Kwa hiyo kama ukiwa matured, unajua nini unafanya, hivyo vitu vya mashabiki haviwezi vikakusumbua kama mimi vile ambavyo havijanisumbua. Ndio maana niliendelea na kazi yangu nilivyokuwa naifanya, sikumsikiliza shabiki anasemaje. Mimi nilichokuwa nakifanya ni kazi yangu vile ambavyo ilikuwa inataka hivyo.
Muntari, kadi nyekundu imezua gumzo, watu wengi kama hawajaiona vile, nini kilitokea? Tueleze nini kilitokea kwenye ile red card, na unaamini ulistahili kupewa kadi nyekundu?
Yani mimi hapa wewe naweza nikasema sijastahili. Sijastahili, lakini sasa sijui mwenyewe. Yani sijui mwenyewe refa, sijui yani kitu gani ambacho kaona hasa ambacho mimi nimekosea niadhibiwe kitu kama kile, kwa sababu mimi najua nini nakifanya uwanjani. Yani ninachokifanya chochote najua. Najua hichi kizuri, hichi kibaya najua. Kwa hiyo yani mimi kiukweli hata mimi mwenyewe vile ambavyo wana nani wa au wana yani wanawashangaa, yani wanavyoshangaa hata mimi mwenyewe tukio linatokea mimi mwenyewe nashangaa. Sasa ndio maana kama umeona uwanjani pale nikajishika kichwa imekuwaje? Lakini ndo mpira.
Wanasema ulirudisha mpira uwanjani baada ya mwamuzi kuita kona, ni kweli?
Mpira ulipigwa, yani kama mtu kaona, mpira ulipigwa uwanjani, yani ulipigwa kwangu mimi. Yani ule mpira uligongwa kwangu mimi na mchezaji wao. Umeona? Mimi ule mpira nikausimamisha tuta, yani nikautoa mimi kwangu hivi. Sawa. Kama kona wakapige wao. Sasa sijui kitu gani ambacho kimetokea, sielewi. Yani mimi mwenyewe sielewi vile vile.
Kuna watu wanaamini kupewa kadi nyekundu kwako kumegharimu timu kupoteza, wanaamini kutokana na ubora uliokuwa nao ulivyoonyesha, ilikuwa hata sare kwao ilikuwa ni nzuri.
Of course yes. Yani kwa timu kubwa kama Simba, kwa mchezaji mmoja mmoja. Na hata kiakili wako vizuri. Ni wake ni professional players kama sisi, lakini unajua professional player yote unapofanya one mistake anatumia. Hata mimi mwenyewe nilivyotoka, yani natoka pale najua nawaachia wenzangu mzigo kwamba nimepungua mimi na nimepungua mtu muhimu sana katika mchezo. Kwa hiyo all in all ndo mambo ya mpira. Najua ni kupungua kwangu kumesababisha timu yangu kuongeza kasi ya kushambulia. Lakini
Penalti ni za halali.
bwana, refa mwenyewe anajua. Mimi sitaki kuzungumza sio halali sio halali. Yeye refa mwenyewe na akili yake na macho yake, yeye ndo ameamua vile imekuwa, kama ni penalti sio penalti atajijua mwenyewe.
Kuna watu wanasema Muntari ipo kwenye biashara nzuri sasa hivi. Umekuwa na form bora. Nini malengo yako na nini siri ya kiwango chako mpaka hivi sasa? Taja makipa bora watano kwenye ligi yetu, lazima jina lako litawekwa.
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kile ambacho nakifanya. Na mpaka umeniuliza swali hilo manake umeona kile ambacho mimi nafanyaje? Nakifanya. Yani itakapotokea siku moja na mimi nimeitwa kuitumikia timu yangu ya taifa nitafurahi sana, kwa sababu na imani naweza niweke mchango wangu kwa timu ya taifa. Ndio maana najitahidi kadri niwezavyo, naonyesha kile ambacho nilichokuwa nacho. Hiyo siku ambayo nitabahatika nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru Mungu mimi bora, yani namshukuru Mungu kwa huu bora ambao unaendeleza. Hivyo.
Bwana Muntari, shukrani.
Pia mimi nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.